Leo nina somo jingine inaitwa urejesho kwa njia ya manabii. Urejesho kwa njia ya manabii. Nataka nimnisikilize. Nataka ujue kwa nini uko kanisani hapa. Kila huduma ni huduma ambayo Mungu ameiweka kwa makusudi, na kila huduma ina mtindo wake wa kufanya huduma. Na ndio maana kanisa hili hatuongeaji huduma za watu, hazituhusu. Sababu Mungu alivyoita inategemea ni huduma gani, ni ya kinabii, ni ya kiinjilisti au ni huduma gani. Lakini vile vile kila huduma ina benefits zake. So kitu ambacho nimegundua, Wakristo wengi wanaweza wakajiunga na huduma ambayo hawajui. Na niseme hivi kwa masikitiko, kuna mliojiunga na huduma yetu hata mjui maana ya huduma na ina nini ndani yake. Ndio maana wengi wanafika katikati wanakata tamaa. Pengine wewe ni mgeni umekuja leo, haujajua umekuja kwenye huduma gani. In short, hii ni huduma ya kinabii. Lakini mojawapo ya jambo ambalo ni common kwenye huduma ya kinabii ni urejesho. Mwambie mwenzako, jambo ambalo ni common, ni kawaida kulikuta. Sisikii sauti, labda nina shida kusikia leo. Jambo ambalo ni common, ni kawaida kulikuta kwenye huduma ya kinabii ni urejesho. So huduma ya kinabii ina upako mkubwa sana wa restoration kwa mujibu wa maandiko. So Mungu wakati mwingine akitaka urejeshewe anakupeleka kwenye prophetic ministry. Okay, tuondoe neno ministry, huenda likachanganya watu. Anakupeleka kwa prophets. So Mungu anajua kuna vitu ameviinvest ndani ya pastors, kuna vitu ameviinvest ndani ya evangelists, kuna vitu Mungu ameviinvest kwa teachers, kuna vitu Mungu ameviweka ndani ya apostles, teachers, lakini kuna ambavyo ameviinvest ndani ya prophets. Vipo vingi ambavyo sitaki kuzungumzia leo, lakini nataka nizungumze kitu ambacho ukiona manabii wako sehemu, manabii wa ukweli, maana wapo wa uongo pia. Kila nabii wa ukweli amepewa nguvu ya urejesho. Oh, can I show you? Matendo ya Mitume 3:20-21. Maandiko yanasema apate kumtuma Kristo Yesu aliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zile zamani za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa vinywa vya manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Hebu tafuta version ya Kiingereza, angalia NKJV. Whom heaven, whom ni nani anamrefer pale? Jesus. Okay? Whom heaven must receive until the times of restoration of all things. Until the times of restoration of all things, which God has spoken by the mouth of holy prophets since the world began. Anasema mpaka zije nyakati za urejesho wa vitu vyote, ambao urejesho ulitangazwa na manabii tangu zamani. Swali, wangapi walitangaza? Watu gani walitangaza urejesho? Watu gani walitangaza urejesho? Manabii. So Mungu anasema hivi, Yesu Kristo aliyetolewa alichukuliwa keti mbinguni, na ataketi mbinguni, atarudi tena kutuchukua, lakini haji kutuchukua mpaka vitu vyote virejeshwe kwa mjibu wa maneno ya manabii. Rudi kwa Kiswahili sasa utaelewa. Rudi kwa Kiswahili. Anasema Kristo Yesu, hello, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni. Neno ilipaswa kupokewa mbinguni maana yake alipopaa. Ambaye hapa ilikuwa ni topic ya Yesu, hatuwezi kurudi nyuma tukapoteza muda. Ambaye huyo Yesu, rudi 20, rudi 20. Apate kumtuma Kristo Yesu. Huyu alikuwa ni Petro anahubiri watu, anasema tubuni dhambi zenu mbatizwe, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mkisha kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, apate kumtuma Kristo Yesu ndani mwenu. Huyo Kristo Yesu aliyewekwa tangu zamani, maana aliamriwa kuja tangu zamani. Aha. Ambaye ilimpaswa kupokewa mbinguni, ambaye Kristo Yesu sasa hivi tunavyozungumza hayuko, ameenda amepokelewa wapi? Mbinguni. Hata zije zamani, neno zamani maana yake zama, nyakati, seasons. Mpaka zije zama zile za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu toka mwanzo wa ulimwengu. Anasema Kristo Yesu ameketi mbinguni mpaka vitu vyote virejeshwe. Hizi neno zama za kufanywa upya, Kiingereza ndio inasema restoration. And so to restoration, inasema restoration of all things. Imagine Mungu akifika eneo la kufanyia restoration ya kila kitu. Afya yako restored. Uchumi, ndoa yako, masomo, familia yako, biashara yako. So Yesu anachokiangalia mbinguni mpaka hizi zama zipite, anataka kisha before ajaja kanisa lake limekuwa restored na kila kitu. But kwa maneno ya watu gani? Biblia inasema by the words of prophets. So manabii wanatembea na anointing ya restoration. Somebody shout restoration by prophets. Kwa nguvu tena.
Na tuangalie mfano wa Elia. Mfano wa Elia. Maandiko yanamzungumza Elia katika kitabu cha Mathayo 17:11 mpaka 12. Elia. Angalia Mathayo 17, tumuone Elia kama nabii wa urejesho. Naye akajibu, na alikuwa anazungumza hapa ni Yesu. Naye akajibu akawaambia, kweli Elia yu haja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia kwamba Elia amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakatenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu yeye yuenda kuteswa kwao. Nitafutie verse ya Kiingereza inayosema restoration. Jesus answered and said to them, indeed Elijah is coming first and will restore all things. Hii haina tofauti na ile tuliyosoma ya kwanza. Anaposema urejesho wa all things, na mojawapo wa watu wanaorejesha ni Elijah. So tuko kwenye season ya Elijah, ambapo Biblia inasema Elijah alikuja kurestore vitu vyote kabla ya kuzaliwa kwa nani? Na hii tutaiona ilitabiriwa kwenye kitabu gani? Kitabu cha Malaki, yani Malakai. Walitabiri kwamba kabla Yesu hajazaliwa, Kabla Yesu hajazaliwa lazima pawepo na urejesho wa vitu vyote. Vitu vikae kwenye mstari, vitu vikae kwenye mpangilio. Na atakayetumwa ni prophet nani? Elijah. Now the same katika kitabu tulichosoma mwanzo, kabla Yesu hajarudi tena lazima manabii wasimame kufanya nini? So Yesu anasema no, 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 no. Wakamwambia Yesu, wewe sio, walikuwa wanampinga, wanamwambia Yesu, wewe sio Yesu. Anasema mna maana gani? Anasema vitabu vinatuambia hivi, kabla hujazaliwa anatakiwa aje nani? Elia arejeshe. Sasa mbona umezaliwa Yesu kabla ya Elia? Yesu akamwambia no, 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 Elia alishakuja ila hamkumjua. Na ukiendelea mbele Biblia inasema Elia alikuja katika roho, amini Elia alikuja katika sura ya nani? Yohana Mbatizaji. Na ndio maana Yohana Mbatizaji alipokuja anasema itengenezeni njia yake. Aliye na hiki aache, anayefanya hiki aache. Iwe alikuja kuleka vitu vyote sawa, kuvirestore. Ndio Yesu akazaliwa. Kwa Yesu alikuwa anawaambia mimi ndio Masihi. Na alama ya kwamba Masihi anakuja ni lazima Elia atangulie. Na Elia aliyetangulia alikuja na jina la Yohana ila hamkumjua. Hello. So kitabu tulichosoma cha Mwanzo, tulichokisoma andiko letu la kwanza, linasema mpaka kutimia kwa vitu vyote. Yesu ameketi mbinguni mpaka kutimia kurejeshwa kwa vitu vyote kama walivyonena manabii. So manabii wako busy now kuhakikisha vitu vyote vinakuwa restored before the second coming. Na angalia kitabu kile cha Malaki 4:5-6. Angalieni nitawaletea Elia nabii kabla haijaja ile siku ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Naye atageuza mioyo ya baba itawaelekea watoto wao. Neno kugeuza ndo restoration, urejesho. Naye atageuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, nisije nikaipiga dunia kwa laana. So alikuja kufanya restoration, kugeuza ni Elia. Lakini this time alikuja kwa sura ya nani? Yohana Mbatizaji. So Yesu akawa anawaambia, mimi ndo Masihi, msinikatae, kwa sababu mimi siwezi kuja kabla ya Elia. Na Elia alikuja, hamkumtambua. Rudisha andiko letu la Mathayo. Nawaambia kwamba Elia alikwisha kuja, Yesu anawaambia tambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuenda kuteswa kwao. 13. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao kwa habari ya Yohana Mbatizaji. So anawaambia Elia ashakuja, kwa sababu katika restoration lazima aje prophet mbele. Na Yohana alikuja kama prophet. Watu wengi hamjui kama Yohana kama prophet. But John ni prophet. So ukiona nabii ametumwa mahali, oh yeah. Ukiona nabii ametumwa mahali au mmeletewa huduma ya kinabii sehemu, simply Mungu anawaambia vitu vyenu virejee, heshima yako irejee, wokovu wako urejee, baraka zako zirejee. Sema napokea urejesho.
Napokea urejesho.
Sasa unakaaje huduma ya kinabii afu hakuna restoration? Then why uko kwenye huduma hii? So hii ni huduma ya urejesho. Na Mungu ametoa ahadi ya kuwarejesha watu wake kama Agano la Kale. Nikuonyeshe tu mfano. Siku moja Sauli alipotelewa na punda wa babake. Siku moja Sauli alipotelewa na punda wa babake. Swali langu, punda walirudi au kurudi? Sauli alienda kwa nani? Nabii nani? Samuel. Wewe umepotelewa na nini? Na umeletwa kwenye huduma ya kinabii hapa, alafu bado vimepotea. Yaani wewe ndo wa kwanza kukutana na manabii na vitu havijarudi. Wewe ndo wa kwanza. Yaani takiwa tukuandikie Biblia yako. Narudia. Baadhi yenu nyie ndo wa kwanza tangu Biblia inaandikwa. Nyie ndo wa kwanza kukutana na manabii na vitu vyako havirudi. Lakini tangu Agano la Kale kukutana na nabii, urejesho ulitokea.
Aya, unaongea na Naaman, mkoma asiyejua mambo ya Mungu, wa taifa la Syria, mataifa, asiye na wokovu, asiyefuata kanuni za Mungu. Akasikia kuna nabii katika Israeli anaitwa Elisha. Achana na Elia, Elisha sasa. Maandiko yanasema ngozi ya Naaman iliharibiwa na ukoma. I don't know kama mnajua ukoma ni ugonjwa ambao umetoweka siku hizi sana, watu wengi hawajui ukoma. Lakini ugonjwa mbaya sana unaharibu ngozi yako. So jemedari wa vikosi vya Washami vya Syria, Naaman mgonjwa. Na napenda Biblia inaposema, Biblia inasema alikuwepo mtu mmoja mwenye heshima. Halo, wangapi wanasikiliza? Biblia inasema alikuwepo mtu mmoja mwenye heshima, amemletea heshima rais wa nchi ile, na amepigana majeshi. Biblia inapenda inavyoweka, anasema lakini alikuwa mkoma. Hata wewe pengine watu wanakuheshimu, kuna hili, kuna hili, lakini una kansa, lakini una shida ya ini, lakini una kazi, lakini una madeni. So yule jamaa Biblia inampa sifa nyingi, lakini inaweka neno pale, lakini alikuwa mkoma, lakini alikuwa na ukoma. Akapata taarifa katika nchi ya Israeli kuna nabii, na huyu nabii anaweza kukurejeshea ngozi, urejesho. Akasema ngozi yangu inaweza kurejea. Akasema yes. Akasafiri, akaondoka, akaenda Israeli. Alipofika kwa Elisha, Elisha akampa masharti, wote mnajua, akajichove mara saba, mara saba mto Yordani. Kitu ninachokipenda, Biblia inasema ngozi yake, tafuta kwa Kiingereza, ikawa restored. Swali, hii restoration alipata wapi? Hey, alipata kwa nani? Nabii nani? So manabii wako pale kwa ajili, so iwe ni restoration ya afya. So he went down and dipped 7 times in the Jordan, according to the saying of the man of God, and his flesh was restored like the flesh of the little child, and he was clean. His skin was restored. Alipata wapi restoration? So unaendaje kwa nabii? No, vitu vyako havijarejeshwa. Ulidhulumiwa mpaka leo umedhulumiwa. No, no, no. Mnatakiwa mjue kwa nini kuja hapa. Au kuja tu hapa kuabudu. Mahali kokote unaweza kuabudu. Unaweza kuabudu mahali kokote. Lazima ujue kitu gani kinanyongeza kwenye ministry. Kwa sababu kama ni kuabudu, wote tunaabudu, ministry zote zinaabudu. Kama ni jina Yesu, wote tunatumia jina la Yesu. Kama ni matazamio ya mbinguni, wote tunatazamia mbinguni. Lakini kila ministry ina kitu chake, ina uniqueness yake. Mojawapo ya uniqueness ya hii ministry ni restoration. Receive restoration somebody.
I receive it.
So unapoenda kwa manabii, respect wale manabii kwa sababu wamebeba restoration yako. Na ndio maana hii ndio huduma pekee ambayo Mungu anasema ukimpokea mwenye haki utapata thawabu ya mwenye haki, lakini ukimpokea nabii unapata thawabu ya nabii. Hii ndio huduma pekee ambayo Biblia inasema muaminini Mungu mtadhibitika, lakini waaminini manabii wake nanyi mtafanikiwa. Inua mikono miwili juu, sema imeandikwa. Ukisema kwa nguvu Mungu akuone na akurejeshe. Sema imeandikwa. Ukimpokea mwenye haki utapata thawabu ya mwenye haki. Na Biblia inasema ukimwamini Mungu unadhibitishwa na unadhibitika. Lakini ukiwaamini manabii wake unapokea mafanikio. So mafanikio yako yako wapi? Ngoja nikwambie kinachofanyika ulimwengu wa roho. Mungu akimuita prophet, oh my God. Mungu akimuita nani? Prophet. Akamwambia hawa ndo watu utakaowachunga. Huwa prophet ndani mwake kila kitu chako kinavutwa ndani yake, ndani ya neno lake. Don't worry juu ya watu waliokuloga. Jua vitu vyote unapopewa nabii, tayari nabii alishavichukua, anasubiri umfuate tu. Ay. Kama mfano hautoshi, unakumbuka kuna mtu aliyewahi kupoteza shoka? Unakumbuka kwenye Biblia kuna mtu aliyekupoteza shoka? Gesi shoka lilipotelea wapi? Wangapi wanajua shoka? Watoto wa Tandale wanajua shoka? Shoka ilidumbukia kwenye maji. Shoka, na unajua shoka ilivyo zito. Shoka ni zito zaidi hata jembe. Shoka ikadumbukia kwenye maji. Walienda kwa nani? Mimi sijajua kitu gani kimedumbukia. Sijajua kama ni biashara yako imedumbukia. Sijajua kama ulichukua hela yako ukawekeza mahali fulani ikadumbukia. Anaongea na watu ambao wanielewe hapa. So vyasema shoka lilipodumbukia walimfuata nani? Tena Na walimfuata analia, anasema Nabii Elisha, tena shoka lenyewe nimeazima, tena hili gari lilikuwa la mkopo. Mna huduma ambao mjui, wenzangu tunafaidi, nyie sijui kwa nini mko. Nawauliza swali lingine, si kwa nini mnasali hapa? Sababu hamjui hata umuhimu wa hii huduma. Kama ni swala la kuabudu kwenda mbinguni, imani zote zina imani hiyo. Kama ni swala la kuabudu ili tumtukuze Mungu, watu wote wanamtukuza na kumwimbia. Lakini kila huduma kuna vitu umepewa. Siku nikiongelea huduma ya kitume nitakwambia. Siku nikiongelea huduma ya kiinjilisti nitakwambia. Kuna vitu ambavyo huduma ya kiinjilisti wanavyo, si hatuna. Ni uniqueness yao. Wala ambao kwenye pastoral ministry wana vitu ambavyo sisi hatuna. So mimi nakufundisha vilivyoko hapa kwa sababu kama unavikosa vilivyoko hapa, then why are you here? So hawa shoka limetumbukia. Namsaidia mtu hapa? Namsaidia mtu hapa?
Oh yes.
Shoka limetumbukia. Wakakimbia kwa nabii. Wala kuna nabii akwambia njoo sasa, njoo sasa. Nabii akikuita ni kama akakupendelea. Nabii hataki kukuita. Nishafundisha siku moja nabii unamsearch, unamfollow, unamfuata. Napenda kutumia neno kusearch maana yake hawapatikani, unatakiwa watafute. Zamani walitafutwa maporini. Ilibidi utafute mapori upande mpaka umpate. Maana haikuwa akija mjini hana heri, ameleta ujumbe wa hukumu. Now, so shoka, naongea na watu, naongea na watu hapa.
Oh yes.
Shoka lilipofanyaje? Andika anasema shoka lilipotumbukia, pa! Wakakimbia wakasema, yule aliyeazima shoka akasema, nabii, shoka limetumbukia na ni la kuazima. Na angalia. Lakini mmoja wapo alikuwa katika kukata boriti. Chuma cha shoka, chuma. Sema chuma. Kwa nguvu sema chuma. So ukishasikia chuma ni kitu kizito, right? Chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile niliazima. Imagine umegonga gari ambalo lina thamani ya milioni 400 alafu si lako. Au umegonga gari la milioni 50 si lako, uone utakavyochanganyikiwa. Umeazima hii kuonyesha show town. Na kweli ikawa show. Show show. So jamaa wameenda msituni. Biblia inasema ilikuwa ni kundi la manabii. Yeye shoka likatumbukia. Tuenda kusoma. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? So nabii anakuuliza, biashara yako iliyokufa ni ipi? Mtu wa Mungu akasema, kimeanguka wapi? Akamuonyesha mahali, akakata kijiti. Mtu wa Mungu akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Inua mkono sema chuma kinarudi mjini. Ushanielewa? So vile sema chuma kimeanguka pale, alafu kikarejea. What is that? That is restoration. Huo ni urejesho.
Oh yes.
Nani kausababisha? Piga kelele, nabii. So nabii anakimbiliwa, anasema, biashara yangu imezama. Ndoa yangu inazama. Anakuambia imezamia wapi? Imezamia pale kwa nani? Kimarabonyokwa. Anakupa kijiti, anakupa mafuta. You don't get it. Ndio maana watu ambao kwenye huduma hizi huwa hatueleweki. Manabii wanapotupa vitu, wanatupa vijiti. Tuache na vijiti vyetu. Kama una kijiti chako nyanyua juu. Wangapi wana vijiti? Wengine mna vijiti hivi hapa. Wengine vijiti hivi hapa. Hivi ni vijiti, haya sio mapambo. So walipokimbia kwa Elisha, Elisha akasema chukua kijiti, nenda nacho. Chukua kijiti, rudi nacho ofisini. Chukua kijiti, nenda ukirushe pale pale waliporoga, pale pale. Wameanza kuelewa hapo, wameanza kuelewa. Pale pale waliporusha ushirikina, weka kijiti chako.
Oh yes. Yes.
Kama mahali fulani wameweka ushirikina, biashara yako isiinuke. Wameweka ushirikina, huduma isiinuke.
Yes.
Wameweka ushirikina, maisha yako yasiinuke.
Oh yes.
Chukua kijiti, nenda nacho pale pale. Piga kelele, kijiti cha nabii. So hii ndio huduma yetu. Mtu anakaa hapa anaanza kuficha mafuta yake. Mafuta mimi wananiambia nikisaidia Yesu. Kwani wakati anaomba Elisha Mungu hakuwepo? Sasa kijiti cha nini? Hello. Hello. So Elisha akamwambia chukua kijiti tu ninapopenda, weka pale pale shoka lilipoanguka. Ndugu zangu, sometimes hauhitaji biashara mpya. Ni biashara ile ile itarejea.
I receive.
Nenda ofisi ile ile wanayokunyanyasa, ofisi ile ile wanayokandamiza chini.
Oh yes.
Weka kijiti pale pale na cheo chako kitaibuka wapi? Pale pale. Anaelewa, anaelewa. Nyosha mkono, nyosha mkono.
I pray in the name of Jesus, may you be restored.
Oh yes. I receive.
Everything that you lost, receive restoration.
Yes. I receive it.
Receive restoration.
I receive it.
Be restored. In the name of Jesus.
I receive. I receive.
Be restored. In the name of Jesus.
I receive. I receive.
Be restored.
I receive it.
Listen, watu wengi mnapenda sana pakitokea kitu nakimbia. No, pale pale. Mwambie mwenzako ofisi ile ile. Mwambie mwenzako nguvu, biashara ile ile. Mwambie mwenzako ndoa hiyo hiyo. Don't run away. Usikimbie, utaolewa mara ngapi? Naongea na wewe ushanisikia. Utachumbia mara ngapi? Sometimes unahitaji kupeleka kijiti cha nabii. Ta! Pale pale kichwa. Hey! Kile kitendo cha shoka kutoka. Imagine chuma kiko chini. Unajua na kwenye mto huu maana yake kuna matope chini. Kuna miamba. Imagine kilichoibua. Sio kwamba labda kijiti kilioko ndani. Kijiti kilioko pale. Maana yake kama kijiti kilivyoelea na shoka likaelea. Shoka likarejea. Namtamkia kila aliyeingia kanisa la kinabii leo.
Oh yes.
Wengine mmekuja hapa.
Oh yes.
Kuna vitu vingi vimezama.
Oh yes.
Wengine matumaini yako yamezama.
Oh yes.
Wokovu wako umezama.
Oh yes.
Huduma yako imezama.
Oh yes.
Afya yako imezama.
Oh yes.
Biashara imezama.
Oh yes.
Wengine masomo yamezama.
Oh yes.
Kila kilichozama, ibuka kwa jina la Yesu.
Oh yes. I receive.
Ibuka kwa jina la Yesu.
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 I receive.
Elea kwa jina la Yesu.
I receive.
Rejea!
I receive it.
Piga kelele, I receive it.
I receive it.
Cut. So umekuja kwenye, ukienda kwa nabii, nimekuambia kumwabudu Mungu ni common, wote tunaabudu Mungu. Kumtukuza Mungu wote tunamtukuza. Kumtolea Mungu wote tunamtolea, lakini kuna vitu ambavyo ni maalum kwenye huduma fulani fulani. Leo nitakufundisha kimoja, siku nyingine nitakufundisha kitu kingine. Leo nitakufundisha kwenye huduma ya kinabii urejesho. Lazima urejesho utokee. So ningeweza kukupa mifano mingi mingi ya manabii wengi. Ningeweza kukupa Hosea, ningekupa Yeremia. Ningekwambia hivi, Yeremia ndo kabisa tumejifunza hata wiki katikati ya wiki jinsi ambavyo Mungu alimtumia kufanya restoration ya ardhi. Yeremia anasema ile Mungu anamwambia Yeremia ile ardhi iliyochukuliwa itarudishwa. Na akasema Mungu akamwambia Yeremia, wewe ndio wa kwanza kununua ardhi na utie muhuri, na ndivyo watu wako watakavyokuja na wenyewe watatia mihuri. Restoration ilifanywa kupitia kwa nabii kwanza. Manabii wako kwa ajili ya restoration. Mungu alipotaka kuwarejesha wana Israeli alitumaga nabii. Walipoenda Misri, sina muda wa kutosha kueleza, walipokuwa Misri walimtuma Musa, nenda uwarudishe. So kila mara utakuta prophet, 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 prophet. Alafu leo unajikuta kwenye huduma kinabii, unatoka unasali unaenda kawaida. No, vitu vyako vitarejeshwa.
I receive.
Bora uliitikie, heshima yako itarejeshwa.
I receive it.
Na utarejeshwa vitu vilivyonyang'anywa, ulinyang'anywa mkononi.
I receive.
Utarejeshwa vitu ulivyonyang'anywa mkononi na vile ambavyo ulipaswa kuwa navyo wakachukua.
I receive. I receive.
Pokea in the name of Jesus.
I receive it.
Now, unaporejeshewa, andiko langu la mwisho, Mungu anaangalia watu wanaorejeshewa. Ndio maana Biblia inasema nitakurudishia miaka, miaka iliyoliwa, miaka iliyoliwa, sio mwaka. Kwa nini? Mungu ana kawaida kuachaga miaka kama umepigika hivi. Anakuanga kama ueleweki hivi. Na ndio maana anasema marufuku kukata tamaa. Naomba unaweza kwa marufuku kukata tamaa. So Mungu anakuachia miaka, anasema nitakurudishia miaka iliyoliwa. Hii miaka iliyoliwa hapa katikati unakuwa unapata shida sana, mateso. Sasa angalia, Mungu anarejesha watu walioteseka muda mrefu. Petro wa kwanza 5:10. Na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo. Kwa nini Biblia inaita muda kidogo? Kwa sababu kila jambo linalokutesa Mungu anapotaka kuliondoa analirigadi kama kitu kidogo sana. Ijapo mnateswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nini? Nguvu. NIV. And the God of all grace, who called you to his eternal glory in Christ, after you have suffered a little while, will himself restore you and make you strong, firm and steadfast. Nani atakurestore? Mungu. Baada ya kuteseka, na anapitia mateso aina yote. I want to pray now. Mateso aina yote, maudhi kadhaa ya aina yote. Nyosha mkono afu funika kichwa chako. I want to pray. Ni mimi naye kuombea. Baba, ninakushukuru katika season hii ya restoration. Mungu, kama urejeshi uungu wako wewe hujakamilika. Tunakuona tangu mwanzo ulikuwa unarejesha. Tunakuona tangu mwanzo ukiwatumia hasa manabii kufanya urejesho. Mtu huyu aliyeko hapa leo amekuja kwenye huduma ya urejesho. Yule anayeniangalia kwa njia ya TV, kwa njia ya YouTube, Instagram, Facebook na mitandao mingine ya kijamii, amekuja kwenye huduma hii, anasikiliza huduma ya urejesho. Baba, watu hao wameteseka kwa muda mrefu. Japo wewe katika macho ya kiungu unasema huu muda mrefu kwako ni kitambo kidogo tu. Ni kitambo kidogo kwa sababu ulijua utakomesha hii hali. Mwangalie baba ameteseka na hii afya kwa muda mrefu. Mwangalie kijana ameteseka na hii swala la ajira muda mrefu. Mwangalie mama ameteseka swala la mahusiano kwa muda mrefu. Mwangalie huyu mtu kazini kateseka kwenye kazi yake kwa muda mrefu. Mwangalie huyu ameteseka kwenye uchumi na biashara yake kwa muda mrefu. Mungu, familia hii imeteseka muda mrefu. Leo kwa kuwa nimehubiria maneno haya na ni ahadi yako, nyanyua mikono miwili juu. Na ni ahadi yako ya kwamba watu hawa kwa huduma ya kinabii umewatuma manabii kuwarejesha vitu vyote. Leo ninaomba jambo hilo, mrejeshe furaha, mrejeshe ushindi, mrejeshe baraka, mrejeshe uzima kwa jina la Yesu Kristo. Anaolihitaji lirejeshwe, lililoondoka lirejeshwe, furaha iliyoondoka irejeshwe, afya iliyoondoka irejeshwe, uchumi ulioondoka urejeshwe, cheo kilichoondoka irejeshwe, na yale yaliyokuwa stahiki yao yakapindishwa, wakanyang'anywa, yarejeshwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yarejeshwe kwao, yarejee kwao, yarejee kwao, in the name of Jesus. Yarejee kwao, in the name of Jesus. Yarejee kwao kwa jina la Yesu Kristo. Yarejee kwao, yarejee kwao. Natangaza wataona miujiza ya ajabu. Wataitwa kwenye ofisi ambazo wasingetegemea kuitwa. Wataenda kwenye nchi ambazo hawakutegemea kwenda. Watapokea kiwango cha fedha ambacho hawakutarajia. Yote haya ni ishara ya urejesho. Itakuwa ni yale yaliyostahili kwenda kwao yakapindishwa, yakaibiwa na tunutu na parare na madumadu. Mungu unaangalia miaka. Wengine naongea nao hapa wameteseka miaka 15, wengine naona nsikia wameteseka miaka 9, wengine miaka 5, wengine miaka 2. Biblia inasema kuna wakati Mungu mbinguni unakaa na kuangalia miaka na kupiga hesabu yaliyopotea na kuyarejesha. Heshima yao irudi, heshima yake irudi, heshima yake irudi, hadhi yake irudi, hadhi yake irudi, hadhi yake irudi. In the name of Jesus. Nyanyua mikono miwili juu, nimekuja kukuombea kwa jina la Yesu Kristo. Dharau anayodharauliwa, kebei ambayo wanamkebei, mateso haya anayopitia, Mungu ukimrejesha mtu huyu, Mungu ukimrejesha mtu huyu, ukampatia yote yaliyoliwa na madumadu na parare na tunutu, heshima yake itainuka tena. Atalitukuza jina la Bwana, ataliinua jina la Bwana, atamuinua Bwana wa majeshi, atasema Mungu wangu amenirejesha, kanipa tumaini upya, kanipa baraka upya, kanipa afya upya, kanirejeshea matumaini, kanirejeshea furaha yangu, kanirejeshea ushindi wangu. Wapatie ushindi wao kwa jina la Yesu. Watakutukuza wewe. Ushindi urejee, ushindi urejee, ushindi urejee, ushindi urejee, ushindi urejee, furaha irejee, baraka irejee, in the name of Jesus. Inua mikono. Inua mikono yako juu. I'm still praying. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninatangaza kila mahali palipo na mkono wa mwovu, shakabahada katos karabashuki prahados, palipo na mkono wa kichawi, umesema huyu mtu hawezi achiwa, ili jambo lake aliachiwi, hatumwachii huyu, hatumwachii huyu. Wewe pepo, nguvu za giza, wachawi na washirikina, roho za kuzimu, uliyekamata maisha ya mtu huyu, umeshikilia vitu vyake, huo mkono sasa ukumbane na moto kwa jina la Yesu Kristo, ukumbane na moto wa Roho Mtakatifu. Achia vitu vyake, achia vitu vyake, achia mali zake, achia afya yake, achia kwa jina la Yesu. Wewe pepo achia, wewe pepo achia, wewe chini achia, wewe chini achia, wewe chini achia, wewe chini achia. Wengine wamekamata afya yake, wamesema hawezi kurejea, hicho kizazi hakitarejea, hilo tumbo litarejea, uwezo wake wa kuona utarejea. Achia afya mtu huyo, achia mtu afya, achia afya yake, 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 achia afya yake. Naita ya afya rejea, naita afya yake rejea, naita akili yake rejea. Wengine wamekamata akili zao, naita akili yake rejea, akili ya mtu huyo rejea, akili ya mtu huyo rejea, akili ya mtu huyo rejea, rejea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kitu gani kimekamatwa? Kila Nguvu za giza, wengine ni nguvu za dola zimekamata vitu vyake, wengine ni mamlaka iliyotumika vibaya katika ofisi, wametumia vyeo vyao kukamata promotion yake, wametumia vyeo vyao kukamata haki yake, wametumia mamlaka yao kukamata vitu vyake. Hiyo mamlaka na judge right now. I judge you wherever you are, na kujaji kwa jina la Yesu Kristo, na kuhukumu. Achia vitu vya mtu huyu. Haukumuumba huyu mwanaume, haukumuumba huyu mwanamke, acha kumnyanyasa. Kila mamlaka iliyoshikia vitu vya mtu huyu, kila mamlaka, wanadamu waliokamata mali za mtu huyu, achia. Mungu na watu wapige kiboko mara moja, na mpige mahali mliko, mtandiko mahali mliko, mikono ya dhuluma, achia vitu vya watu hao. Baba, hakuna maana yoyote kama watu hawa wako prophetic ministry alafu hakuna restoration. Tumeona waliokimbilia kwa Samueli walikuwa restored, waliokimbia kwa Elisha walikuwa restored, waliokimbia kwa Elijah walikuwa restored, waliokimbilia kwa Moses walikuwa restored, waliokimbia kwa Jeremiah walikuwa restored, waliokimbia kwa Isaiah walikuwa restored. Kwa jina la Yesu, iweje waliokimbilia huduma hii ya kinabii wasiwe restored? I speak restoration in the name of Jesus. In every area of your life, receive restoration in the name of Jesus. As long as you have stepped in this church, a prophetic church, I speak restoration. I speak restoration.
I receive.
Restoration of your properties in the name of Jesus.
I receive.
May your properties be restored in the name of Jesus.
I receive. I receive.
Be restored in the name of Jesus.
I receive. I receive.
Be restored.
I receive.
May your health be restored in the name of Jesus.
I receive. Yes. I receive. Yes.
In Jesus' mighty name. Shika moyo wako, mikono miwili, natamka urejesho wa amani. Pa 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 pa. Shaka parakatos. Jelusaka prakatos. Bakatuzi ita. Amani za watu wengi hazipo. Watu wanaishi maisha fake, maisha kuigiza, maisha ya mtandao. Wanaposti picha amesmile, hali halisi analia. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amani iliyotoweka, amani iliyotoweka, furaha iliyotoweka, urejesho. Maana Biblia inasema, Mungu nirejeshe furaha ya wokovu wako. Mungu nirejeshe furaha ya wokovu wako. Baba, ile furaha isiyotokana na mali, Baba, ile furaha isiyotokana na fedha, Baba, ile furaha isiyotokana na ndoa, furaha ya Roho Mtakatifu. Maana maandiko yanasema ufalme wa Mungu sio swala la kula na kunywa, bali furaha katika Roho Mtakatifu. Ile furaha ya Roho Mtakatifu irejee ndani mwake, ile furaha ya Roho Mtakatifu irejee ndani mwake, ile furaha ya Roho Mtakatifu. Rejesha furaha. Akiondoka hapa aondoke tofauti na alivyokuja, aondoke na furaha tele in the name of Jesus. Pokea furaha ya Roho Mtakatifu.
I receive it.
Endelea kushika kifua chako. Watu hawana furaha, pengine hujui. Watu hawana furaha ya kweli. Watu hawana furaha ya kweli. Wengine akifurahi dakika mbili zijazo analia. Hawezi kumaintain furaha kwa siku 7. Hawezi kumaintain furaha kwa mwezi. Furaha yake ni furaha ya kubipu tu. Ni furaha inaikuja kwa kitambo. Baba, unaomba kama maandiko yanavyosema ya kwamba ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali furaha ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Pia maandiko yanasema katika Zaburi ya kwamba e Bwana, nirejeshe furaha ya wokovu wako. Furaha ya wokovu, wokovu ule uleta furaha. Hata Mtume Petro alisema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 ya kwamba tubuni mbatizwe mpate kipawa cha Roho Mtakatifu nanyi mtaburudishwa mioyoni mwenu. Ile burudiko la wokovu, ile burudiko la wokovu, ile burudiko la wokovu, ile burudiko la wokovu, ile burudiko la wokovu lirejee ndani mwao, lirejee ndani mwao in the name of Jesus. Inua mikono miwili tu. Hesa pahatatos. Jenkokoko pahatatos. Parosa takapapapa. Jenteke parakatos. Rakakakakaka. Pakakakakata. Roho Mtakatifu gusa watu wako. Roho Mtakatifu gusa watu wako. Tembea kila kiti, tembea kila kiti. Touch your people, touch your people now. Panua kinywa chako, anza kuomba hapo hapo ulipokaa. Shantoke pakato. Rekuka pakato shakata. Rishika paradiso. Urakapaka. Na hisi nguvu ya urejesho kila kona. Kila katosapa.
Yes.
Rasheke prakados. Rimasha. Perakato. Mento kipa. Paradiazokia. Paratosika prahida. Jelisa katana katoso. Mente kita kataka shikatizo. Jimana sike praando kuchike preana. Tilika tila andakasho koprakato. Rata katakato. Gente kiprakadosa. Mende kira katosa. Reto kora. Reto, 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 reto. Reto, reto, reto. Herakatosa. Barakina hatiza. Beranashu kipraga. Peruna katusi maana.
Entekirahataza, erekisha, erokusa, parusa katosa, shentekira katosa, irata yakatosh, karusha kapaya, karushi kapaya, parana atakata, reto kaprakatoze, shentikasia, peronosi kapaya, kenta katakatos, karusha kaprakita, rito kokaka, entokopra, reto kaprakatos, shintakara, karashoke prakazo, keratia shoka, karakisho, kera, karato, karatakatata, paratatata, peratatata, esho. Gusa watu wako, warejeshe nguvu.
Yes.
Warejeshe uwezo.
Yes.
Uwezo wa kuomba.
Yes.
Uwezo wa kumpenda Mungu.
Yes.
Uwezo wa kuomba.
Yes.
Uwezo wa ibada.
Yes.
Watu warejeshewe.
Yes.
Kuna watu hapa kiu ya ibada imeondoka.
Yes.
Kiu ya ibada imeondoka.
Yes.
Kiu ya kuabudu imeondoka.
Yes.
Hawezi kufunga tena.
Yes.
Hawezi kuomba tena.
Yes.
I speak restoration.
Yes.
May you be restored.
I receive.
May you be restored.
I receive.
The power of God is being restored in your heart right now.
Yes. Yes. Yes.
Rakapakata. Restoration of power. Restoration of power.
I receive.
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 Karabashoka.
Paya baya.
Raboshaka.
Parateya.
Karabosaka.
Parushataya.
Rashokataya.
Perakataya.
Rabakatakata.
Mendapaya.
Ratakatatos.
Satarabaya.
Paradiasoko.
Perakotoya.
Ratakakata.
Pereketapa.
Rekekekeke.
Perishataya.
Shukapa.
Palatosha.
Ratokapa.
Inamasopa.
Mandekataya.
Lekataya.
Ratokopra.
Kidabaya. Parateketelepaya kata. Perakato shayaba. Inteke paladia gada. Ilo shatayaba. Peledo shatayaba ata. Klado shande edebaba. Ikayaba. Idaba yadaba. Idaba lesotayaba. Ido shatayama anda. Lekoya maande. Sharida anto suveida. Merakante shande elibada. Clemansko prina. Prekotaya baya. Preketala kosha. Merepalo sharia anta. Lishataya. Kidabakatele ida. Mene kodege diba ada. Para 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 paya. Shetele paya. Klaprakosa. Inamane menedusha. Idodobe ida. Balakayaba. Meya paya. Shepaya. Peratosha. Inamanda. Mereslo prekinamante. Jarakos kepea. Shapala. Elelosia. Shidabaya. Konashotia. Merepea. Karabaya baya baya baya. Krepeto shanta. Linaskopa. Idoskepea. Manda kadoko debeida. Paraleko sikipiida.
Restoration of all things.
Yes. Yes.
Restoration.
Yes.
Of all things.
Yes.
Your earth will be restored.
I receive.
Your earth will be restored.
I receive.
Your business will be restored.
I receive.
Your family will be restored.
I receive.
Your salvation will be restored.
I receive.
Your power will be restored.
I receive.
In the name of Jesus.
I receive.
Parakatos. Inua mikono juu. Sema naita ndani ya nyumba yangu. Sema naita nyumbani. Kila kilichokimbia nyumbani kirejee ndani ya nyumba. Somebody pray, somebody pray. Stand up, stand up, stand up, pray. Ita kila kilichokimbia, kila chema kilichokimbia, kikaiacha familia, kikaikimbia nyumba.
Yes. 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 Yes.
Be restored.
Yes.
Be restored.
Be restored.
Kilichoondoka.
Yes.
Hata kama ni ndugu yako, aliondoka, atarejea.
Yes. Yes. Be restored.
Kama ni mali ziliondoka, zinarejea.
Yes. Yes. Be restored.
Restoration.
Yes.
Restoration.
Restoration.
Command.
Restoration.
They will be restored to you.
Restoration.
Command them.
Yes.
Command your blessing to be restored.
Restoration. Yes.
Command the blessing.
Restoration.
Command the blessing to be restored.
Yes. Restoration.
In your life.
Yes.
To be restored.
Restoration.
In your family.
Yes.
Speak restoration.
Restoration.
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 Kufuka pahata.
Yes.
Fulika takata.
Yes.
Barakato.
Yes.
Urejesho.
Yes.
Wa afya yako.
Yes.
Urejesho.
Yes.
Wa familia.
Yes.
Urejesho.
Yes.
Wa mashamba.
Yes.
Urejesho.
Yes.
Wa mali zako.
Yes.
Urejesho.
Yes.
Wa cheo chako.
Yes.
Urejesho.
Yes.
Wa wokovu wako.
Yes.
Urejesho.
Yes.
Wa huduma yako.
Yes.
Restoration.
Yes.
Restoration.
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 Yes.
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 Karabas.
Yes. Karabaya kata kaba.
Pray, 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 pray.
Perakatosha kata. Clap your hands and make a prayer, make a prayer. Mungu anarejesha, Mungu anarejesha.
Yes.
Marakato shakapaya. Perakus kepreita ligaia. Afya inarejeshwa, ndoa inarejeshwa, biashara inarejeshwa, kazi inarejeshwa.
Yes. Yes. Yes.
Yule aliyepotea anarejeshwa.
Yes. Yes.
Just clap your hands and make a fire prayer. Mashata kapaya.
Shakatalabaya azatalabada rekozetelemantalabaya ida reida zakatalabaila shakatalabalaida.
Yes.
Meredia zakatalabalaba.
Make a prayer.
Shakatalabalaba Zeketelebalaba.
Make a prayer. Restoration.
Masakatalabalaba.
Restoration.
Jalabalakatalabilaba.
Restoration.
Rekazetalamataba. Marabasakatalabada. Mareko shatalavidaba. Masakatalabalaba.
Make a prayer.
Lekasatalabalaba.
Make a prayer.
Merabazeketelebidaba.
Make a prayer.
Marabashatalabida.
Fire prayer.
Marakosetelebida.
Fire prayer.
Marabazakatalabada.
Fire prayer.
Merasotelebidaba.
Restoration.
Marakoshatalaba.
Restoration.
Merediakasatalaba.
Restoration.
Marabayakatalaba.
Your family is restored.
Masakatalabalaba. Rekatalabalaba.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer.
Yes.
Karabada kashote kapa. Indelebo shaliba atakia.
Yes.
Parakantele gida lida.
Yes.
Shelepako sofia.
Yes.
Laprako sevia. Payakada bayakada.
Restoration.
Familia yako inarejeshwa.
Restoration.
Ndoa yako inarejeshwa.
Restoration.
Kazi yako inarejeshwa.
Inarejea.
Clap hands and make a prayer.
Inarejea.
Clap hands and make a prayer.
Yes.
Clap hands and make a prayer.
Yes.
Paradeshodaba.
Yes.
Ila palu kashifa ata.
Yes.
Merakush kepela.
Jesus mighty name.
Amen.
Amen.
Piga Yesu makofi, piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi, tamkia maneno ya shukrani, mshukuru, mshukuru Mungu. I believe kuna vitu vingi vinarejea.
Oh yes.
Mengine utakutana nayo ofisini.
Oh yes.
Mengine kwenye simu yako.
I receive.
Hata sasa hivi wengine ndani ya ibada kuna restoration ya take place.
I receive.
Restoration ya take place.
I receive.
Wengine utayakuta kwenye ofisi yako.
Yes. I receive.
Wengine utayakuta ukienda kusafiri.
Yes. I receive.
Wengine utayakuta ukiingia nyumbani.
Yes. I receive.
Restoration kila mahali.
I receive.
Ni msimu wa restoration.
I receive.
Ni msimu wa urejesho.
I receive.
Ni msimu wa urejesho.
I receive.
In Jesus mighty name.
I receive it.
Get.